Kwa hali hiyo, Wakristo ni lazima tujifunze kutokuwa na wivu ulio mbaya katika maisha yetu, ili kutosababisha maangamizi kwa watu wengine, kutosababisha maumivu kwa watu wengine, lakini pia hata kutosababisha maumivu kwetu sisi wenyewe. Maana kama mama huyo aliteketeza familia yote, ni kwamba siku zote alijawa na maumivu ndani ya moyo wake, na hata wakati mwingine anakoswa aende akamwambie nani. Anajawa na maumivu ndani ya moyo wake kwa sababu ya wivu. Wivu ni mbaya. Mungu atusaidie kila mmoja tunapoendelea kuwepo hapa duniani na kuendelea kuishi na jamii mbalimbali, kwamba wivu tulionao ni wa namna gani? Tunaona wivu wa namna gani? Je, tunaona wivu ulio mbaya ambao haupendi kuona mafanikio ya wengine, wivu ambao unatamani kuangamiza roho za watu? Inawezekana tukawepo hata leo watu wa jinsi hiyo. Inawezekana tukawepo hata ndani ya watu wa Mungu. Inawezekana wakawemo katika jamii, mtu akaamua tu kumwonea wivu bila sababu ya msingi, pengine kwa sababu ameona tu amefanikiwa, pengine kwa sababu fulani yeye hana hiki, tayari akajawa na wivu ndani yake. Lazima tumwombe Mungu atusaidie tusiwe na wivu ambao utatupelekea kuweza kuhatarisha maisha ya watu, kuweza kuharibu hata mahusiano ya watu. Maana wivu huo sio mzuri, lakini ni wivu ambao unaweza kutupeleka jehanamu. Leo hii sisi tunaishije na ndugu zetu? Kila mmoja angejiuliza kwamba unaishije na ndugu yako, unaishije na rafiki yako, unaishije na Mkristo mwenzako, unaishije na jamii inayokuzunguka. Je, unahisi kuna mambo ambayo umeona wivu kwa mwingine? Je, wivu ulipokuja ndani ya moyo wako ulifanya nini? Ulimshukuru Mungu kwamba kwa kweli ninaona wivu kwa jambo fulani, lakini Mungu atukuzwe kwa sababu Mungu amekupatia jambo hilo, nami namuomba Mungu anijalie ili niweze kulipata. Au unakuja wivu ambao unapelekea sasa usimpende huyo ambaye pengine amekuzidi mafanikio, pengine amekuzidi jambo fulani, inapelekea hata uanze kumwazia mabaya ya kuweza kumwangamiza. Wanaweza kunielewa vizuri walio katika ndoa napozungumza swala la wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kunielewa vizuri hapa. Maana wivu ni kitu ambacho kina shida yake, kina changamoto yake, kina ugumu wake, kinachoma kama moto, kinaumiza. Kama mtu atachukuliwa mke wake au atachukuliwa mume wake, unaweza kuona wivu ulioko ndani ni wivu sio wa kawaida, ni wivu ambao unafananishwa na ahla, wivu mbaya sana, wivu ambao unachoma kama moto. Lakini kama Kristo, wivu wa aina hiyo unapokuja, unapaswa kufanya nini? Kwa sababu kama utaruhusu, utaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na badala yake utajikuta umeingia katika wivu mbaya wa kutamani kuangamiza.